Mfanya biashara vile vile ni mwana Yanga kendakendaki.
Wewe ni unafanya biashara lakini pia ni shabiki wa Yanga.
Mwana Yanga pia shabiki wa Yanga.
Hauoni kwamba inakuletea shida wewe unakuwa shabiki wa timu fulani afu unafanya biashara au unafanya biashara za upande mmoja?
Hapana. Hapana, nikiwa katika Yanga najimwamba fine kwa niko huru zaidi. Ila kwenye Simba naenda. Ila nakuwa mwangalifu. Nikiwa kwenye Simba nakuwa mwangalifu. Nikiwa kwenye Yanga nakuwa najitanua kama hivi unaona tuna fly.
Ukiwa kwenye Simba unavaa jezi au?
Jezi ya Simba navaa. Mimi sina upinzani.
Kwa sababu
Mimi ni Yanga, navaa jezi Yanga leo niko kwenye shughuli yangu. Shughuli ya mwenzangu navaa lakini na kwa mstaarabu kidogo. Na kwa mstaarabu kidogo. Ila ndugu mwandishi, mimi sipo katika biashara. Mwenzangu alivyoelezea ndo vile vile ambavyo kipo kichwani mwangu. Ila mimi nataka niingie upande wa pili, mchezo wa leo.
Hiyo ndio yenyewe.
Niulize maswali kuhusu mchezo wa leo.
Hiyo ndio yenyewe. Sawa, tuzungumze. Unaionaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ngumu. Dodoma Jiji ndio kajua walipokuwa. Wamekuja na kocha mpya kutoka Burundi. Yule kocha hajapa mafanikio. Yanga ina mechi ina pointi 8, imemzidi mpinzani wake anayemfuata. Kwamba inabidi Yanga ili awe bingwa pointi 5 mbele, yani mechi 5 ashinde mfululizo mechi 5, pointi 15 kwa pointi 72. Kwa hiyo Yanga inabidi ashinde kuanzia mechi ya leo mpaka mechi ya 5 ili abakishe mechi 2 pointi 6. Sawa kiongozi?
Nakupata.
Shida ya Yanga na kuja kwenye matatizo tuliyopata mechi mbili. Acha mechi ya Kigoma, mechi ya Mwanza, mechi ya Dar es Salaam achana nayo Simba na Yanga. Tunakuja mechi ya Kigoma na mechi ya Prison Dar es Salaam. Yanga nzito. Yanga sasa hivi nzito. Ila leo tumejipanga kwamba mshabiki wa Yanga ambaye anunua jezi 35,000, kanunua kiatu 15,000, kanunua kacha buku, hawezi kuelewa. Yanga inapotea inapoingiza Sure Boy na Aucho katika namba 1.
Kwa hiyo kocha anakosea?
Sure Boy na Aucho mmoja leo inabidi amsubiri mwenzake nje. Dickson Job aanze, Bangala kae namba 6.
Bangala hayupo leo. Hayupo, amefiwa.
Bangala yupo.
Amefiwa.
Haya, kama Bangala yupo anakaa pale Zawadi Mauya. Zawadi Mauya apige kazi na Dickson nani na wanamuita Sure Boy au Aucho. Sure Boy na Aucho wanapokaa sehemu moja, wale wanafanya kazi moja. Wanapokuwa watu wawili mpaka kazi moja, wanasema wanasayansi wanasema work done is equal to O, yani work done is equal to 0. Umeelewa? Kwa inabidi pale Sure Boy na Aucho mmoja asubiri. Na wana Yanga ukiwaambia Aucho akae pembeni hawakubali. Lakini mimi kwa nafsi yangu mimi nasema leo Aucho tusubiri aanze Sure Boy na Sure Boy na Mauya pale Dickson Job Mwamnyeto. Winga weka zozote. Yanga kipindi cha kwanza goli mbili zinapatikana. Nakwambia nakuhakikishia kwamba Yanga tumeshinda michezo mitano, Aucho hayupo. Aucho amekuja Yanga mechi 5 amedelay, hana morali. Umeelewa?
Unadhani shida nini?
Shida
Maana ni mchezaji mzuri.
ni mzuri, ila kuna kitu kimoja. Yanga inapotaka matokeo. Umeona Mayele? Mayele ni ball striker, ni striker wa mpira. Lakini Mayele msako wake mdogo, anapata mipira michache. Mayele dakika 90 anapata mipira 9, kwamba kila baada ya dakika 10 ndo anapata mpira. Striker hata uwe na striker kama Ronaldo Lima ufungi. Kuwe na msako wa dakika mbili mbili. Sure Boy Yanga ameingia kwa miguu miwili. Wana Yanga wamkubali Sure Boy. Sure Boy ameingia Yanga miguu miwili. Leo Aucho nje, Sure Boy ndani. Zawadi Mauya pale, Dickson Job, Mwamnyeto.
Na viwanja vyake unajua hivi eh? Viwanja kama hivi ndio viwanja vyake Sure Boy.
Ndio hao waliozaliwa humu. Aucho tusubiri leo. Aucho anaipozesha timu, ndio maana Simba na Yanga Sure Boy kaa bench akampisha Aucho. Lakini katika mpira ule pale Sure Boy alikuja kuingia baada ya kuona pengo lake lipo. Umeelewa? Umeelewa kiongozi? Mimi naongelea mpira hapa, siongee ushabiki.
Twende kazi, twende kazi.
Umeelewa? Siongelei ushabiki.
Twende kazi.
Leo narudia tena, Aucho atusubiri, Sure Boy nani? Sure Boy na Mauya. Dickson Job ni kama unavyomuona Inonga Baka wa Simba. Dickson Job ni kama Inonga Baka wa Simba. Anainua mpira, anapiga, umeelewa? Unapomweka beki Bangala na Mwamnyeto, umeweka mabeki ambao wanafanana. Kazi yao ni moja. Unapomweka Mwamnyeto na Dickson Job, wanapia kazi zao ni tofauti. Job akichukua mpira anaangalia juu, anatembea nao mpaka nusu ya uwanja, anatoa pasi, anarudi. Ndio kama unavyomuona Inonga Baka. Ndio maana leo hii mashabiki wa Simba wamempa Inonga Baka mchezaji wa mwezi kwa sababu ya kazi yake. Sio uongo, ni kweli, anafanya kazi kweli. Leo Dickson Job ndani, Mwamnyeto ndani. Mauya, Sure Boy, Aucho atusubiri, anapozesha mpira. Mwana Yanga asokubali aseme. Tafuta mwingine asokubali mechi hiyo. Umeelewa?
Mayele afunge kwa sababu anapata mpira mara chache. Mayele nimemhesabia amepata mpira 9 ambao dakika 90 ukiwa kwa 9 anapata mpira kila baada ya dakika 10.
Bwana ninyi mna
Mnakubali amkubali? Amkubali mnakubali? Ndio maana yake. Umeelewa? Aucho leo mmoja wao tusubiri. Tumeshinda mechi 6, Aucho hayupo. Sure Boy mechi ya Azamu alifanya vibaya kipindi cha kwanza, alikuwa na pressure uwanja wa nyumbani, ametoka Azamu, sawa? Kocha alimwambia Sure Boy, cheza mpira wewe upo Yanga, cheza mpira. Sure Boy anaingia kipindi cha pili, alikuwa mbogo, alikuwa anatoa pasi kama, umeelewa? Akampoteza Maboya, Agrey Morris akaanza kumsawa Mayele, akaanza kumkaba Aucho. Akaanza kumkaba Sure Boy.
boy.
Sure Boy kaja juu, Mayele kaja chini, akabiduka tikitaka tuna mwana Yanga alionunua jezi 25,000, maana leo ni ofa. Maana jezi ya Yanga imeuzwa mpaka 80,000, lakini mtu ananunua leo kanunua 25,000, bei rahisi kabisa. Ukimwambia Aucho akae benchi anakupiga.
Hawataki.
Lakini ukweli ndio huo. Umeona Kigoma? Kigoma ile mechi ya Ruvu. Yanga ilikuwa mzito. Yanga ilikuwa yani sawa. Ushawahi kuendesha gari gia ya kusukuma? Huwezi kuwashia gari gia namba 1. Unawashia gia namba 3 kwenda mbele, yani gia laini ndio gari inawaka. Ukimweka Aucho na Sure Boy sehemu moja, gari ya kusukuma, gari inakuwa mzito, mnakuwa mwendi. Watu wawili wanafanya kazi ya mtu mmoja, ila Aucho kwa peke yake anafanya kazi yeye kama yeye. Ndio maana inakuja shida kwa nini? Kwenda kufanya sabu. Ndio maana sabu za Yanga mechi hizi zimekuwa mbovu. Nani anakubali anakataa? Sabu za Yanga mechi hizi zimekuwa mbovu kwa sababu unapokuwa na kikosi kipana, maana yake kila anaweka nje mtu, anaweka ndani mtu. Sasa watu wote waingiza ndani, atatoka ndani ingie nani? Umeelewa? Tunataka leo hii anayobaki nje mtu, anaingia ndani mtu. Ili tupate jinsi ya kufanya sabu.
Wakati inaonekana mabeki wengi sana wanamwinda Mayele, pengine kuna haja ya kuanzisha wote wawili pamoja na Makambo.
Hapana. Ukimwanzisha Makambo Yanga, kuna mtu atakaa nje. Kwa sababu unamtoa nani sasa?
Sio wote aanze Mayele
Na Makambo maana yake iko vipi? Huku kuna Dennis Nkane au Morocco. Huku kuna Sure Boy au Faridi, sawa? Umenisoma? Hapa katikati tuna mimi nimemchagua Sure Boy na Faisali. Bangala leo hayupo, unasema tamweka Zawadi Mauya, si ndio? Nafasi ya Makambo mimi sioni. Kifupi sio nafasi ya Makambo, nafasi ya Yanga kuweka steka mbili hakuna, ila nafasi ya Yanga kuweka viungo wachezeshaji wazuri ambao watafanya mpira uende mbele kwa kasi. Mayele apate mpira kila saa. Mayele kuna muda anakaa hana mpira mwingi, muda mwingi. Shida sio steka wawili, shida mpira uende mbele. Tufanye kazi ya kurotate mpira uende mbele, yani mpira urotate.
bila utembee.
Striker anachukua mpira kama anavyoona beki, yani awe muda wote anachukua mpira. Ndio maana wenzetu Simba wanatushinda kwenye kupata magoli mengi kwa sababu Simba msako wao mwingi. Anaokataa aseme. Anaokataa aseme. Yanga ina magoli machache kwa sababu msako ni mdogo. Yanga ndio maana yule Mayele mtu anasema kuna mtu jana kaniambia nimeshindwa kuongea. Mayele ana goli 12 anacheza mechi zote za Yanga. Ila Kagere ana goli 7 akacheza mechi ndogo. Mtu kama striker ni nani hapo? Alicheza mechi chache na goli 7, alicheza mechi nyingi na goli 12.
Kwa hiyo Mayele sio striker kama Kagere.
Shida sio striker, shida ni anashika mipira mara ngapi? Msako wa Yanga ukoje? Msako wa Yanga mdogo. Shida watu wanacheza mpira katikati hapo. Wanapigana pasi. Aucho kumnyang'anya mpira wewe ukatambike. Twende mbele. Square pass hatuzitaki. Mechi na Ruvu. Mechi ya Prison Yanga kapiga pasi 475. Prison kapiga pasi 96. Hata 100 hazijafika. Goli hakuna. Shida nini? Clean sheet Yanga wanaongoza wafungwi magoli. Beki ziko vizuri. Twende mbele. Aucho na Sure Boy hawataki kucheza kwenye mechi moja wakiwa wote pamoja. Mmoja atusubiri, Sure Boy aanze, Aucho atusubiri.
Mwanangu nakubali sana mwanangu. Mambo vipi?
Bwana, mambo fresh.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Goepiana Skuli Bafuke.
Shabiki wa Yanga naona Tinga.
Mimi hapa sio shabiki, mimi hapa niko kwenye biashara zaidi. Yeah.
Biashara inakwendaje? Naona wamepiga vitu vya Yanga tupu.
Ndio. Biashara inakwenda vizuri kwa sababu wananchi sasa hivi wako vizuri, wako juu, wako kileleni zaidi yani tunasema.
Wewe sio shabiki wa timu yoyote. Nini ambacho kimekushawishi kuuza bidhaa? Huwa unauza bidhaa za Yanga tu ama hata Simba wakija unauza bidhaa za Simba pia?
Mimi huwa nauza bidhaa zote za timu hizi mbili, Simba na Yanga. Lakini leo hapa nipo kwenye biashara ya Yanga.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Kwa hiyo unasafiri moja kwa moja unafuata timu. Wewe unasafiri mikoa yote au baadhi ya mikoa?
Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania kama itakuwa na hela.
Na watu wanazipokea kwa uzuri bidhaa.
Biashara hizi hazina kupingwa. Yaani zikifika sehemu yote lazima gombanie. Yeah.
Na namna ambavyo inakwenda leo unaionaje bidhaa yako? Yanga unakumbuka kwa msimu huu ndo mara ya kwanza kuja Dodoma, na ukiangalia wana Dodoma wana hamu kubwa kuiona timu yao, hususan ikiwa msimu huu inaonekana ina wachezaji ambao wana majina, lakini pia inawafanya vizuri, hicho ambacho kinawahamasisha mashabiki kuweza kupenda vitu vyao na kujitokeza. Toka kuja Dodoma, unaonaje ikiwa ni mara ya kwanza kwa Yanga kuja Dodoma, biashara yako unaionaje namna inavyokwenda?
Yani Yanga walivyotua hapa tu, ile kutua tu tayari kwamba Yanga wamewasili Dodoma. Yani tayari hata biashara inaenda vizuri, kwa sababu mtu akishaona mwingine kwamba timu imefika, ina maana yeye ndo anakuwa na hamasa ya kununua biashara. Ina maana kabla hajaona kwamba timu imefika, anakuwa na wasiwasi kwamba wanakuja kweli, maana kuna watu wengine hawana hizi simu tunasema smartphone, kwamba akiona tayari kwamba timu imefika ndo anakuja kununua. Kwa sasa hivi toka timu ilipowasili mpaka sasa hivi biashara inakwenda vizuri.
Wewe sio shabiki wa timu yote, lakini Yanga unaionaje?
Hayo mambo mengine kwa sisi tupo kwenye kazi zaidi, kwa mambo ya kuulizana timu baadaye.